Lakini hapa hamna mbunge, kuna Boya hapa. Boya yule mbunge, mnajua mbunge nyinyi? Mnamjua mbunge? Hamna mbunge hapa, kuna Boya. Kuna Boya. Tena huyu mbunge, mwenyekiti, umeongea kitu cha maana sana leo pale wewe. Huyu mtu ni mtoto wa mwinjilisti. Ubunge wake umebeba damu za watu. Watu wamekufa, wameuawa, wamekatwa masikio, awe mbunge. Namwambia hivi kwa sauti ya kitumishi, atubu na aachane na hiyo kazi, la sivyo dhambi inakwenda kumtafuna. Hawa ni wabunge ambao kazi yao ni kusherehekesha kule bungeni. Samia amesuka nywele, ndio, Majaliwa ndio, ndio. Hakuna wabunge, tulikuwa sisi. Ulikuwa ukisimama unaona Mizengo Pinda anaenda chooni, sio alikuwa anakwenda kuchukua konyagi, unaona tu anakunywa, hasa kuna mwanaume kasimama. Na tulikuwa hatutetei majimbo, tulikuwa tunatetea nchi nzima. Sasa ndugu zangu, na wapo ujasiri huu. Mnasema tunaingiaje kwenye uchaguzi wakati hatuna tume huru na katiba mpya? Si ndio? Swali hilo mnauliza. Ni hivi, tukiwa majasiri na wakali, tutaifanya hiyo tume ya kiuni kufanya kazi kwa uadilifu. Vaa uso wa mbuzi. Mimi kule Arusha wameletea boya mmoja anaitwa Makonda. Eti kwamba aje amdhibiti Lema. Sikiliza, mwepesi easy, easy. Yule. Yaani sikiliza, watu wa mrembo kwenye shughuli na atakaa. Wala sasa nyie, mimi nimesema hivi, sikia kwani. Nimesema hivi, wanaopanga kuniibia kura mimi nitawaiba wao ili wasiwepo kuniibia kura. Sasa na nyie mnatakiwa mfanye hivi, mkipiga kura serikali ya mitaa, kijiji na kitongoji, mnamwambia mtendaji hivi, tukishinda tukaibiwa, anayeshinda kwa wizi yeye na wewe uliyetangaza na mimi, wote tunaimbiwa parapanda. Na washukuru sana.